Mara nyingi maana wanapocheza na Azam. Wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba, lakini umekuwa ukizungumza mara nyingi kimpira zaidi. Yanga inaenda kukutana na Azam ambayo kwako ilikuwa ni mwiba. Unafikiri anakwenda kuangusha alama kama ulivyoangusha wewe, ama Yanga bado ni bora kwenye vilabu vya ligi kuu Tanzania bara kwa sasa hivi?
Mimi wanapokutana Yanga na Azam huwa panapigika mpira wa kiufundi mzuri.
Ndio.
Tumeangalia gemu ya kwanza, Yanga ndo amekwenda kuchomoa goli. Ina maana kwamba ile gemu ilikuwa iko 50-50. Mwisho wa siku, japo refari ni binadamu naye alionyesha madhaifu yake, makosa kibinadamu yalisababisha kuwabeba Yanga, mpira uliokuwa umetoka na ni yule fullback wao Monalisa akaenda kuutoa nje akauingiza Monalisa.
Nani?
Sijui fullback ya kushoto ya Yanga anaitwa Monalisa, mimi sijui jina lake vizuri, lakini najua kabisa ni Joyce, sijui Monalisa hivyo.
Monalisa mchezaji gani bwana huyo?
Watanisamee kama nalikosea katika kulitaja.
Sasa.
Kwa hiyo ina maana tukiongea kiufundi zaidi, mpaka sasa hivi hatujajua ile game inachezewa wapi kwanza. Ina maana hao jamaa wameficha. Yaani wenye fursa hiyo ya kuchagua uwanja ni Azam, huwa wanaotumia sana Benjamin kama uwanja wake kulingana na mapato, lakini vile vile anao uwezo pia kuupeleka kwake kulingana na yeye mwenyewe akiangalia kwamba uwanja wangu ni mdogo, nikiwaita Yanga kama Yanga wako nyumbani. Kwa hiyo akiangalia fursa ya gate collection anaweza akaja hapa kwamba watu wengi wapate fursa, ukizingatia ni siku ya Christmas. Kwa hiyo mimi nahisi kwa asilimia 75-80 hii game itapigwa hapa. Kwa hiyo game ikipigwa hapa bado game ni ngumu. Kiufundi zaidi hii game mimi naamini kabisa itaamuliwa katikati ya uwanja. Atakayeweza kumiliki kiungo atakwenda kupata matokeo. Mimi naamini hivyo.
Umemzungumzia Joyce Lomalisa. Wakati anawasili Tanzania, wengi mlisema kwamba sio yule ambaye nyie mnamfahamu, na mechi za awali mlisema kwamba Yanga amepigwa. Lomalisa leo amecheza mpira, umeuona, wengi walikuwa wanashangilia tachi zake anavyofanya mikimbio yake. Kwa kweli Joyce Lomalisa amekuwa ni mchezaji wa aina gani?
Mimi kusema kweli ni muumini wa kuwa na subira, kwa sababu hata Waislamu wanaambiwa kwamba subira, mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, inna Allah ina masabirina.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu na napozungumzia wakati anakuja
Ndio.
kweli kuna watu wakasema kwamba Yanga wamepigwa, lakini sasa hivi anaanza kuingia kwenye mfumo.
Ndio. Ndio.
Unajua kila mtu kwanza kuna hali ya hewa, timu alokuja ni ngeni, mifumo nayo ni migeni. Kwa hiyo lazima mtu anapokuwa anaanza anaingia kwa taratibu. Hata Kisinda unajua alipotoka Berkane kuja kutoka Yanga kwenda Berkane, yule Kisinda ambaye tunamjua sisi wa mwanzo sio huyu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana hata huyu pia atakuja kuingia taratibu taratibu, na sasa hivi anafanya vitu vya ajabu na kila mtu anakubali mfumo. Kwa sababu Yanga unapomuona anaanza yule fullback wao wa kushoto Monalisa, ni moja kwa moja kabisa kocha anakuwa na plani yake ya kwenda kushambulia.
Ndio.
Sasa unapomuona yule anaanzishwa, basi ujue kabisa mfumo wa kocha, maana yule ni mvivu sana kurudi. Anapokwenda amekwenda, kurudi anakuwa anachelewa, tofauti labda na Shabani. Ushanielewa? Na Kibwana kwa mfano, maana sielewi hata wanavyocheza pale. Sometimes huku anakaa Shabani, huku anakaa Kibwana, hata sielewi. Ushaona? Lakini kwa jinsi anapocheza naona kabisa huwa anachelewa. Lakini kwa sasa hivi anawapa Yanga kitu, anawaofa vizuri tu, timu inapata matokeo, na unaona kwa asilimia kubwa yeye kila mechi mimi naona kwamba anacheza vizuri na yeye ndo anakuwa anachangia asilimia 40 kuipa Yanga matokeo.
Sawa. Simba mna Mohamed Hussein Tshabalala, Young Africans wana Joyce Lomalisa Mutambala. Kwako wewe, kulingana na tathmini yako ya haraka haraka katika mechi tatu zilizopita nyuma, nani kwako ni bora?
Achana na yule mtu baba. Achana na yule mtu. Ile ni fullback namba 3 Tanzania.
Sawa sawa.
Bado huwezi kukompea na mtu yoyote.
Tunazungumzia mechi tatu zilizopita, tuzungumzie katika misimu kadhaa iliyopita. Kwa sasa tumemwona Joyce Lomalisa ameanza kumaintain kiwango chake katika mechi tatu zilizopita. Katika mechi hizi tatu ambazo zimepita, unadhani kwako nani beki bora kati ya Mohamed Hussein Tshabalala?
Usiongee ushabiki.
Utofauti uko hivi. Siongee ushabiki, nakwambia ukweli kwamba utofauti wa hawa watu kwa kiwango ambacho ameonyesha Mutambala ni beki mzuri, lakini huwezi kumlinganisha na Shabalala.
Ndio.
Utofauti wao uko vipi?
Ndio, hapo hapo.
Shabalala anakupa vitu vyote na huwezi kumwanzisha kwenye game fulani, hii inahitaji kitu fulani. Shabalala ni moja kwa moja first 11 ya Simba yupo. Shabalala anakupa wakati wote kwamba anajua kukaba, Shabalala anajua kwenda kuisaidia timu kushambulia. Sijui unaelewa? Hana mapungufu Shabalala.
Ya kusema kwamba kwenye gemu hii nahitaji kwenda kushambulia, Shabalala nimweke nje. Shabalala anakupa vitu vyote, anajua kukaba na anajua kushambulia. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba uwiano wao bado mimi sijauona kwamba huyu Mutambala unaweza ukamlinganisha na Shabalala, lakini kwa wao huyu anawaofa vizuri. Huwezi kuniambia kwamba eti nimfananishe Mutambala na Shabalala, bado ni ardhi na mbingu.
Kwako nani bora?
Shabalala iko juu.
Sawa.
Shabalala iko juu. Na hata kaka hapa anafahamu siku Taifa Stars icheze afu Shabalala akae nje, huyu atatengesha kichwa kwamba hakubaliana na ile line up ya kocha.
Sawa. Sawa.
Tuongee tu ukweli. Lakini kwamba mimi namkubali, nikikwambia mchezaji namkubali, namkubali kulingana na vile anapo perform ndani ya uwanja. Kwamba Mutambala anacheza kwa uwezo wake, anacheza vizuri sana na anaipa Yanga kile kitu ambacho inahitaji. Na mpaka sasa hivi yani ukimwangalia Mayele ameshajua mikimbio ya nani? Ya Mutambala. Sijui unaelewa eh? Aziz Ki anajua kabisa huyu mtu akimwaga maji mimi nakuwa niko wapi. Sijui unaelewa? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba waendelee kuwapa sapoti wachezaji. Yanga ina wachezaji hatari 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 kwa mmoja mmoja, huwezi kukompea na Coast.
Sawa.
Ya, na mimi nilivyoona ile lineup tu nikajua hapa mtu anaweza kafa zaidi ya goli 3.
Unadhani kipi kimewafelisha Young Africans kupata zaidi ya magoli haya?
Yani mimi bwana huyu aliniuliza hilo swali kama nalirudia. Approach ya kocha leo alivyoipanga, Yanga alikuwa anakwenda moja kwa moja kuwapush wale bwana. Alijua kabisa watakaa nyuma. Lakini ukiangalia defense ya Coast ni mbovu. Yaani katika vilabu vitano ambavyo vimeruhusu goli nyingi vya NBC, Coast inaongoza. Wameruhusu goli nyingi, karibuni goli 22, kitu kama hicho. Kwa hiyo hata kama wangesema wa defense, najua kabisa Yanga uwezo wa kuwafungua walikuwepo, kwa sababu Yanga ana wachezaji quality. Mtu kama Aziz Ki ana uwezo kukaa na mpira na akajua anapeleka, yule ni quality. Anajua mpira huu apeleke wapi. Kwa hiyo lazima tuwafunguke. Ambapo kitu ambacho walikuja kufeli tena, wakaja kupishana na Yanga. Sasa Yanga na Coast kuna utofauti mkubwa sana. Ukisema kwamba upishane nao, lazima kitakukuta kitu kikubwa.
Sawa, tuzungumzie draw ya makundi imeshatoka. Simba umeona timu ambazo mmepangiwa nazo, lakini mtani wako Young Africans umeona kundi ambalo amepangwa. TP Mazembe ni moja kati ya timu ambazo imekuwa ikikusumbua sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Je, kwa upande wa mpinzani wako unamzungumziaje katika mchezo wake dhidi ya TP Mazembe na kundi zima lilopangwa?
Mimi kusema kweli, Yanga kama Yanga wachezaji wakijituma kwa asilimia kubwa, kundi lao ni jepesi sana, kwa sababu Mazembe yule tunomjua sio Mazembe huyu. Kwa hiyo na uhakika kabisa Yanga ana nafasi kubwa sana ya kwenda robo finali.
Okay, tuzungumzie kwenye kikosi cha Simba sasa kwenye mbio za kuwania ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Je, sasa hivi ni kama matumaini yameonekana yamekata hivi kwa sababu unaona kila mara Yanga wanaongoza sasa hivi of course, ila imekuwa rahisi sana kwa msimu huu Simba kupoteza point.
Watu wanakula vipigo kaka, watu wanakula vipigo juzi 5. Kwa hiyo ni mwendelezo tu. Yaani katika timu zilizopigwa 5, Yanga, Geita Gold, Mtibwa, yaani ni vipigo. Na kesho pia vile vile Kagera anakula goli zake ambazo tayari hiyo ni package. Kwa hiyo usishangae kwamba sisi tukarudi kileleni na tukachukua ubingwa. Na nakwambia atakapofika Januari, ili swali nimeulizwa, Januari mafuta na maji vitajulikana. Kila mtu. Tumeona Azam kashakaa pembeni, tumerudi namba 2. Tunaondoka taratibu taratibu. Yeah. Usajili ndio tunafanya. Yaani timu yoyote ikiona kwamba kuna sehemu ambayo kwamba ndio maana dirisha dogo. Dirisha dogo tunaenda kufanya maboresho. Sijui unaelewa? Maana hiyo sehemu hamjaigusa. Nitamipa vitu vya ndani sasa, eh? Maana hiyo sekta hamjaigusa kuhusu, maana tuko kwenye dirisha dogo sasa hivi. Kuna maboresho ambayo tunayafanya. Wekundu wa Msimbazi. Maana ukiongelea sasa acha CEO, ujue Simba iko kwenye transformation. Sijui unaelewa kaka? Ukiongea transformation ni kitu ambacho kipo kwenye system. Hata umesikia? Hata angeondoka nani Simba, vitu vyetu vipo kwenye system. Budget ya mwaka mzima inajulikana. Tofauti sisi hapa tuna mwekezaji sio mdhamini. Lazima uwe una utofauti. Kuna mdhamini na mwekezaji. Sasa sisi vitu vyetu vipo kwenye system vya mwaka mzima. Simba itatumia matumizi gani, itafanya nini kwa mwaka mzima, Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo hata angetoka CEO, anakuja mtu mbadala ambao tayari kuna vitu tayari vipo kwenye system.
Sawa, sasa kwa tathmini yako wewe pale Simba sasa hivi ukaambiwa atoke mchezaji gani na aingie mchezaji gani wa nafasi ipi kwenye dirisha la usajili sasa hivi?
Inaeleweka kabisa kwamba sasa hivi Manzoki yupo mjini. Sijui unaelewa?
Sikiza Manzoki.
Yeah. Sijui unaelewa eh? Saido Ntibazonkiza temea huku anaweka huku. Sijui unaelewa? Fundi.
Leo leo
Eh? Sijui unaelewa? Ah, mimi hata kama iko kipindi ipo Yanga nilikuwa namkubali.
sema ukweli.
Mimi namkubali. Kama ninavyomkubali yani ninavyomkubali Faisali, namkubali nani Feston Mayele.
Sema ukweli. Mungu anakuona wewe.
Hesabu hesabu.
Sijui unaelewa? Namkubali.
Nani mwingine?
Na wakubali wachezaji ambao wanaonekana kabisa. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, Faisali, Mayele, sijui unaelewa?
Atamaliza huyu. Atamaliza wote.
Na mtu mmoja ambaye mimi namkubali zaidi pale Yanga, yani Kibangala.
Stin protector.
Litombo.
Basi wachezaji wanne, yani ndani ya Yanga hiyo hao ndio wamebeba wachezaji wanne.
Atawamaliza. Atawamaliza.
Yanga
Basi mzee wangu tutajie top 4 ya msimu huu utakaomaliza ligi.
Hilo nalo neno hilo. Hilo neno.
Simba.
Tuanze namba 4.
Tuanze chini. Namba.
Tuanzie namba 4 mpaka namba 1 mzee wangu.
Na Mungu anakuona.
Mungu ananiona vipi? Mimi naamini timu yangu.
Tuendelee.
Naamini timu yangu kwamba itaenda kufanya vizuri. Sijui unanielewa?
Namba 4 nani?
Namba 3, kwa namba 4 ni Geita Gold, sijui unaelewa? Namba 3 Yanga, namba 2 Azam, Simba bingwa.
Asante.
Asante sana.
Na kama unahitaji namba yangu
Kisha mzee wangu.
Ubarikiwe.
nitakupa.
Ubarikiwe. Taja namba za simu hapa hapa.
Sijui unaelewa? Timu kama tatu. Atakwenda kufeli mbili, moja tasare.
Inshallah.
Sijui unanielewa? Hizo pointi 4 wao wanapopiga kelele, tutakuja hapa Januari, tutakuja kutafutana.
Inshallah.
Yeah.
Fiston Mayele mabao 13, amezidi kuongeza gepo dhidi yake na Moses Phiri. Hii unaizungumzaje kwa Simba?
Of course unapozungumzia striker ambaye anajua majukumu, mimi namrespect sana Mayele. Siwezi kusema kwa sababu mimi ni Simba nisiongee football. Naongea mpira kwa kile kitu ambacho mpira ni kitu ambacho kinaonekana wazi, kitu gani Mayele anakifanya kwenye pitch. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namkubali anapofanya kazi yake, anatimiza wajibu wake na anafanya kazi katika magoli yake, kwanza katika mazingira magumu. Angalia lile goli alilokwenda, amepiga nguzo ya juu. Mpira ukarudi pale ulipokuwepo, akaenda akapiga rebound. Light ingelikuwa ni striker mwingine ile kwenye ile position angekuwa tayari keshahama. Na kile ambacho amekifanya labda asingeweza kukifanya. Kwa hiyo mimi namsifu. Na unapoweza kumcompare Mayele na Face nani Moses Phiri, ujue Moses Phiri sio striker halisia. Sijui unaelewa? Anakuja mtu pale kusimama. Kwa hiyo yule mtu anasafa, anakwenda kulia, anakwenda kushoto. Mayele anasimama. Kwa hiyo yule pale ni striker kivuli tu. Kwa hiyo ina maana majukumu yake anayafanya tofauti, yani anakupa package nzima. Phiri. Sijui unaelewa? Mimi namheshimu Mayele, ni striker ambaye anajua majukumu yake na anawapa kile kitu ambacho ana uwezo nacho, ndo kile pale anachokifanya. Lakini ukimcompare mtu anaitwa Moses Phiri, Moses Phiri ni mtu mwingine kwamba anakupa package nzima. Anaweza akakupa matokeo akiwa anatokea kushoto, akiwa anatokea kulia, na pia kwa katikati anakupa vitu. Kwa hiyo hawa watu ni watu wawili tofauti, ila unaweza ukawaweka wakati mmoja. Ndio iko hivyo.